Biashara. Wakristo humu nchini leo walijumuika na ulimwengu mzima kuadhimisha sikukuu ya Krismasi. Krismasi ni siku ya maadhimisho ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Wakristo walijumuika makanisani kwa sala na baadaye kujumuika na wapendwa wao kwa sherehe za siku hii.
Nyimbo za sifa na densi za kusisimua zilisheheni katika kanisa la Holy Family Basilica, waumini wakimiminika kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Kilele kikiwa misa ya Krismasi iliyoongozwa na Kardinali John Njue, akiwahimiza Wakristo kuwakumbuka wale wasio na uwezo katika jamii.
It's a time that we can also be able to manifest our generosity, particularly to those who are suffering.
Ni mbwembwe sawia zilizoshuhudiwa katika kanisa la All Saints Cathedral, ambapo waumini walifika mapema kwa ibada ya Krismasi. Askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit akiongoza misa na kuwataka waumini kuwa kielelezo cha amani nchini.
Remember, as leaders of the nation, leaders of the church such as myself, people are looking at us. What are we doing on a daily basis? Are our action resonating with the vision we are giving people?
Il popolo che camminava nelle tenebre.
Mjini Vatican huko Roma, Papa Francis aliongoza misa katika kanisa la St Francis Basilica na kuwataka Wakristo ulimwenguni kuwapenda wote katika jamii, hata wanaokisiwa kuwa wabaya. Rais Uhuru Kenyatta alijumuika na Wakristo katika kanisa la St Francis Assisi, Nyali, kaunti ya Mombasa, na kulitaka kanisa kusimama kidete kuleta amani nchini na kupambana na ufisadi.
I want to thank you very much, Father, for those wonderful, wonderful words that you gave us in your sermon today of our nation and a nation that is rid and free of the evil of corruption. And I think that's the message that you have passed.
Hapa jijini Nairobi, Wakenya ambao hawakupata fursa ya kusafiri nje ya jiji walifika katika maeneo tofauti ya burudani baada ya kanisa la kusherehekea pamoja na jamaa na marafiki.
Biashara iko chini. Ukiangalia leo ni Christmas. Christmas kila mtu amejiandaa, kila mtu ame budget for Christmas, lakini ugali unaona tu matumizi, igari iko chini, si ile ya kawaida, si kama mwaka jana ama ile miaka.